Hatusemi tunaungana na mtangulizi wake Mheshimiwa Nape Nnauye kwa yale aliyosema Bukoba, hayo hatuhusiani nayo. Lakini kwenye habari Mheshimiwa Nape ilikuwa tukimuita kwa kweli hata usiku wa manane ilikuwa anakuja anaungana na sisi. Sasa kidogo imekuwa shida kwa waziri wetu huyu, na sisi hatuna mambo ya kusema chini chini. Sasa sisi tukisema chini chini, wengine watasemaje? Maana sisi ndio tuna jukumu la kusema. Amealikwa Arusha PRST hakwenda. Akaalikwa tuzo za waandishi wa habari hakwenda. Nikasikia amealikwa Mbeya hakwenda. Tukasema basi tumpe nafasi tumwalike sisi akutane na sisi, hakuja, anasema spika amenizuia. Basi sisi tukawaza tukasema, mchungaji mwema huwafahamu kondoo wake na kondoo huijua sauti yake. Sisi tunaamini kwamba waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, kondoo wake ni vyombo vya habari. Kama kwenye familia anapaswa kukaa nao mezani, wakala chakula pamoja, wakajadiliana na akaona ni mtoto yupi ambaye anakomba mboga na mtoto yupi ambaye ni mtiifu. Sasa mwenendo huu tumesema tuliseme hautufurahishi na hatutaki kugawana mbao katikati ya bahari, ila wala hatusemi kama anatujaribu, lakini akitaka huo mkondo sisi tuko tayari. Anaweza kumuuliza Mzee Mapuli, mwaka 2003 alipata kuwa na mvutano na vyombo vya habari na alishuhudia kilichomkuta. Sasa sisi hatusemi kwamba tunataka kwenda huko, lakini tunaomba utufikishie salamu, ajue kabisa kwamba jimbo lake, moja ya majimbo yake ni vyombo vya habari. Mwisho kabisa, na tusamee kwa wala hatujasema kwa ukali, tunasema ukweli tu.